Mkurugenzi Momba hamko vizuri. Halmashauri yenu nikiipima naiona ni miongoni mwa halmashauri za mwisho sana katika ufanisi, na inaonekana hata mahusiano sio ya kuridhisha sana. Na panapokosekana mahusiano mazuri katika halmashauri, manake mambo hayawezi kwenda. Mkuu wa mkoa, watu wako wa Momba wamenikera katika lile soko. Naomba nizungumze ukweli, wamenikera sana. Halmashauri yako ya Momba imenikera sana katika ile soko. Mheshimiwa Rais amekusudia kutoa fedha, lakini watu bado wanafanya mchezo. Kwa kweli mkurugenzi, leo hii Mheshimiwa Rais akisema nilete recommendation za ufanisi wa mkurugenzi, naweza nikasema mkurugenzi wangu wa Momba hafai, hatoshi. Hatoshi. Siwezi mimi waziri ninahangaika nchi nzima alafu nakutana na vitu kama vile. Naona kwamba watu hamko serious katika kazi. Mkurugenzi, inaonekana kama halmashauri inakushinda hii. Na hata ukiangalia mkuu wa wilaya hapa amenipa taarifa. Hata ukiangalia kuna mambo mengi yana matatizo kwenu. Kwa hiyo mkurugenzi, nikitoka hapo unatakiwa ujitathmini. Chukua mwezi mzima kujitathmini. Je, hivi ninatosha hivi viatu nilivyovivaa? Hii inakupa nafasi tu ya mwezi mmoja, jitathmini. Badilisha mwenendo wako wa kuiongoza halmashauri ya Momba. Haiwezekani miradi ambayo tunaleta fedha bado usimamizi hauko sawa sawa. Haiwezekani. Lazima ukajitathmini weledi wako wa kufanya kazi. Mimi najua hata lile soko ni kwa sababu ya kamati ya ulinzi na usalama za mikoa na wilaya ndio tumefika. Otherwise pale sasa tusingekuta chochote kitu nani. Decision making very poor. Kufanya maamuzi kuko chini. Hatufanyi maamuzi kwa muda na hatufanyi maamuzi sahihi. Hili eneo moja. Hata ninaposoma taarifa zangu za ukusanyaji wa mapato, Momba siku zote ndio ile halmashauri choka mbaya, halmashauri ya wachovu. Katika ukiangalia katika ukusanyaji wa mapato, ukitaka halmashauri ya wachovu kabisa unaenda kutafuta halmashauri ya Momba, unaikuta halmashauri ya wachovu. Ukitaka watatu bora, watatu wale wachovu wa mwisho kabisa katika halmashauri zote, Momba unamkuta. Hivi kuna jambo gani la kujivunia kama halmashauri haifanyi vizuri? Kwa hiyo naomba niwaambie ndugu zangu, hamko vizuri. Mnapaswa mjitathmini, mfanye mabadiliko katika utendaji wa kazi. Wenzenu hawaendi hivyo. Mtumishi yoyote, thamani ya mtumishi unaonesha kutokana na performance yako ya kazi. Niliwaeleza wenzenu nilipokuwa kule Mbozi kipindi kilichopita na nilipokuja pale Tunduma. Mtumishi yoyote unaofanya kazi alafu unashindwa kudeliver, wewe thamani yako ya kazi haipo. Thamani ya mtumishi ni wakati wowote wewe kama haupo sehemu yako, watu wengine wanajuta, wanasema fulani hapa hayupo. Kwa stali hii hata mtu hapa akiondoka likizo nini, hatutaweza kuona thamani yake kwa sababu input unaoiweka katika kazi haipo. Kwa jicho la haraka nililoangalia, hata nikiwaeleza staff hapa, kila mtu anaandike 5 pages amedeliver nini leo Desemba katika mwaka 2019 mpaka leo Desemba. Leo Desemba tarehe ngapi? 16. Nini umefanya? Niandikie kurasa 5. Inawezekana wengine mkashindwa kitu ulichokifanya ndani ya miezi 12. Tofauti yetu lazima ionekane katika performance ya kazi. Tukija katika ukusanyaji wa mapato, mkuu wa mkoa, ni halmashauri ya Momba inakutia aibu sana. Performance sio nzuri. Mkurugenzi, mnafanya nini? Mhasibu yuko wapi? DT. Hey, makusanyo mwezi uliopita mmekusanya ngapi?
Mpaka sasa tuko asilimia 24, milioni 320, 324
Milioni 100? Kwa mwaka mzima milioni 324.
mpaka kufikia Disemba.
Mpaka kufikia Desemba mmekusanya milioni 100?
Tatu kutoka mwezi Julai.
Mwezi Julai.
Ndio.
Julai, Agosti, Septemba, Oktoba, Novemba. Ngapi? Mitano. Milioni 300 na ngapi? Na 24.
Ambayo ina maana kwamba hiyo correction yenu lazima msuffocate. Mna post machine ngapi?
34.
Mna stations za kukusanya ngapi?
Station zipo jumla 34, lakini tuna vijiji 72.
Kwa hiyo hakuna sehemu zingine hakuna post.
Nyingine bado ndio.
Hizo post zote zinafanya kazi vizuri.
Zinafanya japokuwa zipo baadhi chache kama posi 4 ambazo zilikuwa zina hitilafu ziko kwenye marekebisho.
Watumishi, naomba mnielewe. Mlipaswa kukusanya asili nani fedha nyingi, na hapo umesema ni 24 ngapi? Percent.
Asilimia 24.
Asilimia 24. Leo mwezi ngapi? Desemba, asilimia 24. Maana yake nyinyi mtafika mwisho wa mwaka hata asilimia 60 hamfiki. Wakati mwaka huu annual correction yetu tunamaliza nilivyosoma ripoti tulikusanya kwa asilimia 91. Na hiyo ndio imeweka benchmark ya mwaka huu ya kwenda kukusanya. Je, mtafika asilimia 90? Kama leo mko asilimia 24. Tena hapo licha hapo hata estimate zenu kiwilaya hapo zimefanya tumezishusha. Uongo kweli DC? Mlikuwa na kukusanya karibuni bilioni ngapi?
1.2. 1.2 billion.
1.2 bilioni.
Yeah.
Mwaka jana mlikuwa ngapi?
Ilikuwa ni 1.1 billion.
1.1 bilioni.
Yes.
Kwa hiyo naomba niwaambie kwamba hamko nini vizuri. Ina maana nyinyi hata asilimia 50 hamfiki. Kwa hiyo mkurugenzi, mimi naomba nikwambie jambo moja. Hayo mahesabu mmeyaweka wenyewe kuiendesha ile halmashauri. Jipime mwezi huu, badilisha utendaji wako wa kazi. Kwanza nataka nione pale katika soko lile. Lile soko leo tarehe ngapi leo? 16. Itapofika tarehe 15 mkurugenzi mwenyewe piga picha, snapshot nipigie, tuma katika WhatsApp na kuachia namba.
Sawa.
Nilione lile soko majengo yote yako wapi? Yako juu.
Sawa.
Hiyo ndio kipimo chako cha kwanza. Tarehe 15 nataka nione yale majengo yote yako juu. Sio kwa sababu nimefika pale nimekuta hata mifuko ya simenti mingine sijui nimepelekwa saizi asubuhi. Watu ndio maana wamevaa vizibao vyao pale, mimi mnanifanyia comedy. Nataka tarehe 15 nione zile kuta zote ziko wapi? Juu.
Sawa.
Kipimo cha kwanza. Kipimo cha pili nataka tuone mabadiliko katika ukusanyaji wa mapato. Kuna uvujifu mkubwa wa mapato katika halmashauri ya Momba. Yaani naonea huruma hata nikiwaambia hata mnunue posi mashine. Bado nina posi mashine 34. Collection yenu ni milioni ngapi? 300 na ngapi mpaka leo hii? Mmechoka. Nyinyi yani ni choka mbaya ndugu zangu. Tia maji, tia maji, hali yenu ni dhofiri hali. Na mkuu wa mkoa naomba nikwambie, kwa halmashauri hii hali yao ni mbaya. Mimi nitafanya hapa si muda mrefu hapa, nitawatafutia hata posti zingine zaidi ya 30 mkusanye mapato. Nikiambiwa nyinyi mnunue posti zenu hamtonunua. Kwa sababu hiyo fedha nitasema fedha nini? Hamna. Kwa hiyo mimi nitajitahidi zaidi ya posti 30 nitajitahidi, nitawatafutia, nitawaletea. Si muda mrefu. Ndani ya Januari mwanzoni mwasoni tu nitawatafutia posti zaidi ya 30. Lengo ni kwamba lazima mkusanye mapato. Lakini kuwa na posti ni jambo moja, matumizi ya posti ni jambo lingine. Hizi 34 mlizokusanya na ukizifanyia assessment bado kuna uvujifu mkubwa wa mapato humo. Nyinyi ni mabingwa wa kula fedha mbichi. Katika halmashauri ambayo ni mabingwa kula fedha mbichi ni halmashauri ya Momba. Kwa hiyo naomba niambie matatizo yote. Nyinyi kama ni mgonjwa ukimgusa mkono anasema naumwa, ukimgusa mguu anasema naumwa, ukimgusa tumbo anasema yala mama. Yaani nyinyi ni matatizo kila mahali. Piga makofi tafadhali. Hali yenu sio shwari. Ninyi ni mabingwa wa kula fedha mbichi. Fedha inakusanywa hata benki haifiki. Ndio maana hayo mapato tunazungumza leo hii mna asilimia 24, hamko sawa sawa. Lakini bahati mbaya sana naona nakwambia mkurugenzi, hawa watumishi wa kawaida ndio wanaumia hao. Ina maana halmashauri ina watu wachache, inawezekana wananufaika afu wengine wote wanafanyaje? Wanaumia, japo ni halmashauri yao. Unaweza kusababisha humu kukawa na manunguniko mengi sana kama halmashauri inaendeshwa vibaya. Hii halmashauri haiendeshwi vizuri. Kwa hiyo mkurugenzi, nakuagiza jambo la kwanza, lazima uiunganishe halmashauri yako.
Iende vizuri. Ninachokwambia hiyo ni kipimo. Yaani mimi nakwambia mimi hiyo ndio allowance yako umepewa. Sawa?
Sawa mheshimiwa.
Rekebisha mradi wako, badilisha halmashauri yako.
Sawa sawa.
Kupoteza kazi sio jambo zuri kipindi cha sasa. Naomba niwaambie. Kupoteza kazi sio jambo nini? Jema. Hizi kazi tulizopewa tuzilinde, tuzithamini. Tuthamini hizi kazi, naomba niwaambie ndugu zangu. Tujitume. Tuna kila sababu tunapaswa kujituma kwa moyo wetu wote na fikra zetu zote, tujitume. Zenu mkisikia mkurugenzi ametenguliwa, sio ameonewa, hapana, ni kwa sababu ameshindwa kuperform, aidha katika miradi, aidha katika mapato, aidha katika usimamizi, aidha katika mahusiano, mambo mengi. Kwa hiyo mkurugenzi, usinilazimishe jina lako tuliingize katika kikaangoni. Usinilazimishe jina lako tuliingize kikaangoni. Mkuu wa mkoa amejitahidi sana kuhakikisha kwamba angalau anawekea backup. Kwa hiyo mnapaswa mbadilike. Population ya watu karibuni 120,000 mliokuwa nayo. Tutajitahidi mwaka huu kuangalia, lazima tuanze mchakato wa ujenzi wa hospitali ya wilaya. Lazima tulifanye. Lakini hata hivyo nilikuwa nauliza vituo vya afya. Tuna vituo vya afya vingapi?
Vitatu.
Vitatu. Lakini viwili ndio vimepata nini? Fedha.
100,000 tu.
Kimoja ndio kimepata fedha.
Ambacho ni kipya kabisa.
Ni kipya kabisa. Tutaangalia nini kifanyike. Kwa sababu nimejua kwamba lazima tukiboresha hata mazingira ya wafanyakazi watapopata matatizo inakuwa ni karibu zaidi. Kwa hiyo mimi kwa jicho langu nilivyoangalia leo, mtaipa Momba jicho lingine na upande wa pili zaidi. Momba iko nyuma. Naomba tuzungumze kule. Momba iko nini? Iko nyuma. Nitaiangalia Momba kwa jicho lingine la pili. Kumshauri Mheshimiwa Rais jinsi gani tufanye tuisukume Momba isonge mbele. Na hali kadhalika mwaka huu ikiwezekana mchakato uanze wa ujenzi wa jengo na nini la halmashauri. Najua tumekaa katika nyumba hizi ndio tunafanyia hapa nani, lakini tutaangalia. Inshallah Mungu akitujalia kama tutaendelea kubaki katika hizi nafasi, nitaiangalia Momba kwa jicho lingine, kwa sababu najua nina matatizo nini mengi. Kwa hiyo mkurugenzi, hapo mimi nimekuambia kwa maneno nini mazuri ya kukuelekeza.
Asante mheshimiwa.
Na nia yangu ni kwamba nini, asikutumbue rais kwanza akuache ufanye mabadiliko. Kwa nilichokiona maana ningemshauri hata Mheshimiwa Rais, kwa sababu Mheshimiwa Rais leo hii tu nilivyoona kule nani, lakini kwanza binadamu akiambiwa fanya nini? Abadilike. Kwanza kwa hiyo badilike. Intention yangu wewe ubadilike. Performance sio nzuri. Lazima mtu unapofanya kazi acha legacy, acha kumbukumbu, wenzako wakukumbuke hapa alipita fulani. Alifanya mabadiliko, alibadilisha ile eneo. Hiyo ndio jambo ambalo muwe na spirit katika mioyo yenu katika eneo hilo. Tukifanya hivyo tutasonga mbele.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.